Wa Mlima, mumetuongoza kama watu wa Kenya kubadilisha siasa ya taifa letu. Sisi wote kama Wakenya leo tunaheshimika sana kitaifa na kimataifa kwa sababu ya vile tumepanga mambo yetu ya siasa kwa njia ambayo imetuweka pamoja na kwa njia ya amani. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Nyeri, watu wa Mlima Kenya na Wakenya wote kwa kuweka taifa letu mahali pa heshima, kwamba tumebadilisha siasa ya Kenya kutoka ile siasa ya zamani ya ukabila na mambo mengine. Leo tunapanga siasa kwa mpango, kwa sera na kwa amani. Na mimi nimebahatika nikachaguliwa rais pale ikiwa Kenya ni nchi ya heshima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo heshima mumeweka kwa taifa letu la Kenya, nitahakikisha kwamba inadumishwa na hakuna mtu ataishusha ikuje chini. We have set a new standard for ourselves as a nation that we have changed our politics from the politics rallied around ethnicity to the politics about issues and about a plan. And today, Kenya has earned a place of respect in the community of nations as a country that can prosecute its affairs on issues and have peaceful elections where we vote and the next day we can go back to work. And I want to say that I will make sure that that place of respect where Kenya collectively, all of us, whichever way we voted, we have set for ourselves a place of respect. That place, I will make sure it doesn't come down, that Kenya continues to occupy a place of respect in the community of nations. Vile vile, mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kuni.